Inaonekana suala zima kwa upande wa mrembo Zuchu katika hali ya kuhimili mihemko ya mashabiki zake limekuwa gumu kwa upande wake kwa sababu ndogo tu ambazo zimekuwa zikijitokeza kila siku. Yaani changamoto ambazo anakutana nazo bosi wake Simba pamoja na wasanii wengine wakubwa kutokea hapa Tanzania, barani Afrika, bila kusahau duniani kote. Tumezoea baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivipotezea. Kwa mfano, ni ngumu sana kuona shabiki akikudisi ama kukutukana, especially linapokuja suala zima la muonekano wako, lakini pia familia yako na vitu vingine. Ni wasanii wachache huweza kuhandle hizi mambo na wakazipotezea. Sasa Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao wanaingia kwenye listi ya wale ambao wanaferi kabisa kuhandle mihemko ya disi hizi pale ambapo shabiki yake anaamua kutoa dongo na yeye pia anaamua kujibu. Nakumbuka hapa katikati kuna maneno fulani hivi yalijitokeza ambapo Ostaz Juma aliamua kudisi muonekano wake, aliamua kupiga shiti fulani hivi kuhusiana na muonekano wa Zuchu, ambapo alimuingiza pia mamake mzazi akisema siku za usoni bwana Zuchu huenda akaja kuwa na mwili kama mamake mzazi, na Zuchu akaamua pia kumfungulia mashtaka akidai pia mzee amemkosea yeye pamoja na familia yake, lakini mamake mzazi alisema yameshazoea hizi mambo kwa sababu kwenye mziki yupo kitambo sana. Zuchu bwana ameendelea kujibu mashabiki zake pale ambapo wanakuja ovyo, na leo pia niko na majibu kama mawili hivi, lakini pia niko na madongo mawili vile vile ambayo Zuchu amepigwa ama ametupiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia picha pia kadhaa ambazo alishare siku ya jana akiwa kwenye muonekano wa nywele pamoja na nguo ambazo alikuwa amemechisha katika staili za aina mbili tofauti, na ukizingatia pia alianza kuposti akiwa hana makeup, lakini pia akaja kuposti akiwa na makeup, na baadaye akaja kutupostia picha zingine ambazo zilikuwa zinamuonyesha mwili wake mzima ukiwa full. Sasa kumekuwa na maneno mengi ambayo anaongelewa. Kwa mfano, ndakurudisha nyuma kidogo hapa katikati, Diamond Platnumz pia amekuwa anaongelewa vibaya sana kwenye muonekano wake wa pale ambapo anakuwa ameonekana akiwa amevalia nguo aina ya pants. Kuna namna ambavyo miguu imekuwa inaonekana ni kama pants hazimtaki kabisa ndugu yetu. Sasa hii ni tofauti kidogo na Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz pale ambapo amekuwa akizungushiwa sana vimduara kwenye miguu yake, amekuwa akipigwa maneno kibao, lakini hanaga ile time ya kujibu kabisa. Basi zaidi zaidi baada ya hapo utaona amerudia tena zile pigo za pants akiendelea kuwakera zaidi. Lakini Zuchu imekuwa ni tofauti kwa upande wake kwa sababu akipigwa diss zikimuingia vizuri, yeye amekuwa anakuja kujibu pia. Sasa kuna utofauti mkubwa kidogo, na hapa tumekuwa tunahoji kwa uongozi wake juu ya swala hili, ni kama wameshindwa kabisa kulisimamia vizuri, kwa sababu yako mengi ambayo wamemfundisha, lakini amekuwa akijibu mashabiki zake. Nitapita na madongo kadhaa hapa ambayo Zuchu leo ametupiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kile ambacho alikifanya kwa siku ya jana, na yeye pia akaona sio kesi, mbona kujibu mimi naweza na najua pia kutype, na amepita nayo fresh tu hapa. Naona so mbaya kama utanisikiliza kwa umakini, lakini pia nategemea ujumbe wako utaniandikia kupitia press ya maoni hapo down, na ukaniambia pia kile ambacho Zuchu anakifanya unahisi yuko sahihi kwa asilimia ngapi, na wewe pia kama ungekuwa kwenye nafasi ya Zuchu ungeweza vipi kuhimili hizi mambo. Kama nilivyokujuza pia juu ya kile ambacho alikifanya Ustaz Juma na Msoma siku ya miezi fulani hapa katikati, nafikiri unakumbuka vizuri, lakini baadaye bwana mashtaka na vitu vingine vilienda, hatujui kesi iliishia wapi. Ustazi bado aliendelea kutupa madongo, so hatujui kama alimshinda au vitu gani vilitokea. Huyu hapa anaitwa Juju Joy, yeye amecomment kwenye ukurasa wa Zuchu mara baada ya Zuchu kutupostia hizi picha zake, na akamuuliza pia Zuchu kwamba hivi unatumia simu gani star kamera mbaya? So yeye alikuwa anadisi pia kuhusiana na kamera ambayo Zuchu anaitumia, akidisi kwamba inatoa picha mbaya kinoma, swala ambalo wengi tunaamini kibongo bongo angepotezea tu, kwa sababu wengi tumeona wanapigwa madongo makubwa na wanaamua kukaa kimya. Watu kama kina Harmonize na kina Kajala wamekula majungu mengi sana, watu kama kina Paula, watu kama kina Lavalava, kina Mbosso bana, hizi washazizoea. Watu kama kina King Kiba wanapita nazo sana hizi, lakini Zuchu bana imekuwa ni noma na ni ngumu sana pia kuivumilia. Wakati nakujuza kile ambacho Zuchu amejibu, niko na dongo lingine pia hapa ambalo kuna shabiki pia alipita nalo.
Yeye pia sitomtaja jina, lakini aliamua kumnyoshea moja kwa moja ama kumnanga kama vile ambavyo RJ kakake Diamond Platnumz amewahi pia kumfanyia Zuchu baada ya Zuchu kuposti picha ambazo zilikuwa zinaonyesha shape yake na akasema da, kweli shemeji yangu sehemu za nyuma ndio huna kabisa. Na Zuchu alimjibu pia akasema kakako mdogo wako ndio kapenda hivyo. Sasa huyu hapa yeye amesema Zuchu wewe ni mbaya sana, sema makeup shikamoo. So Zuchu ameona sio kesi, inabidi amjibu. Zuchu kamjibu hapo chini na amemwambia pia kwamba amemtaja pia jina lake na akamwambia ukiwa mzuri wewe inatosha. Ilo hapo pia ni moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kuona mbona Zuchu anajibu hizi mambo kumbe. Sasa inafanya mashabiki wengine pia kushambulia kwa sababu anaona hapa tutajibiwa. Mwingine pia yeye baada ya kuuliza kuhusiana na kamera, kama nilivyokujuza pia kuna moja ya kamera ambayo Zuchu anaitumia. Amekuja pia kumjibu hapa, amemwambia vile nimetoka kuona kwenye page yako, nafikiri ndugu yangu unahitaji kutumia simu yangu, simu ambayo Zuchu anaitumia na amehitaji hapo, nafikiri ni barozi na vitu kama hivyo hapo. Lakini amemjuza pia kwamba kwa kuwa nimepita kwenye page yako na nimeona vile ambavyo wewe pia unaonekana, nafikiri unahitaji simu yangu. Yaani in short ni kama huyu shabiki anatumia simu mbaya kuliko ya Zuchu. That's why pia ameamua kumjibu kwamba inabidi nikupe hii simu yangu. In short, Zuchu anamaanisha huyu ambaye amemdisi Zuchu ni mbaya, yeye ni mbaya mara mbili yake yeye. Ndio maana pia amemwambia achukue simu yake. Yaani simu yake inatoa picha mbaya kuliko hata hizi ambazo anaziongelea Zuchu. Sasa hapa kuna utofauti. Yeye anamaanisha kwamba Zuchu na usta wake hii simu ambayo anaitumia hadeserve kuwa nayo. Ye Zuchu anamwambia mimi nimepita kwenye peji yako, uje uchukue simu yangu. Mimi sijajua mpaka sasa hivi kipi ni kipi. Unaweza kunitumia pia ujumbe wako na ukaniambia pia unaitizamia Hot Chamber kutokea wapi, lakini pia ukanijuza kile ambacho Zuchu ametujuza sisi hapa kuhusiana na hawa mashabiki zake wachache ambao wamefanya hiki ambacho amekifanya. Niseme tu kweli kwamba Zuchu baada ya kujibu hizi comment kadhaa amewafungulia milango washikaji wengine pia kuandika ya kwao. Kuna wengine pia wameandika pale kuhusiana na upendo wao moyoni, yani namna ambavyo wanakuwa wanaaminia. Nafikiri utakuwa unanielewa uzuri. Sema sio kesi. Acha mimi ni sign out mida hii hapa mpaka baadaye baadaye hivi. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.